Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Oktoba 9 ya mwaka 2021, siku nzuri kabisa ya Jumamosi. Nikukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadha za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, asante kwa kutuchagua. Kwanza ni kushukuru sana wewe ambaye pamoja na kulike lakini bado unacho mawazo yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa katika channel yako pendwa ya Toka Zamani TV. Lakini kama wewe ni mpya, usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Moja kwa moja tuanze udukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele ni mgogoro tozo mpya, maegesho watikisa, wamiliki wa magari walia na tozo, riba na utaratibu wa kushtukiza, TARURA wafunguka wakieleza tatizo. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika jaji kesi ya Mbowe ang'olewa, Rais Samia ampandisha kuwa jaji kiongozi, Feleshi amrithi Kilangi, Sengati atumbuliwa, Mjema achukua mikoba. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika askari polisi 6 wafukuzwa kwa magendo ya shilingi 30,000. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika Dr. Mwinyi atoa maagizo ATCL. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika mambo 10 ndani ya Only One King ya Akiba. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Jumamosi leo. Habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi apokea Airbus 2 Ayasa ATCL, aitaka kuweka mikakati kuhimili ushindani, asema usafiri wa anga ni msingi wa uchumi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Shehena ya dozi milioni 1 ya chanjo yapokelewa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti la Habari Leo limeandika Samia amteua Sofia Mjema RC Siyani jaji kiongozi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti la Habari Leo limeandika Samia Dr. Mwinyi ampongeza mshindi wa Nobel, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti la Habari Leo Jumamosi leo limeandika serikali yaona neema Uingereza kuondoa vikwazo usafiri, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tukiachana na gazeti la Habari Leo, tutazame sasa gazeti la Zanzibar Leo lenye limeandika Dr. Mwinyi usafiri kichocheo cha ukuaji wa uchumi, azindua Airbus 2 mpya ATCL. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo likiandika misikiti itumike kusaidia utatuzi changamoto za jamii, habari katika ukurasa wa pili. Mwadini ahimiza ushirikiano wafanyakazi shirika la magazeti ya habari katika kurasa za ndani za gazeti la Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika 384 wapatiwa chanjo uviko 19 wiki ya UWT. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika tunaendelea kushirikiana na washirika wa maendeleo jamaa la habari imeandikwa katika ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Tukiachana na gazeti la Zanzibar Leo, jicho letu sasa ni katika gazeti la Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi aipa ATCL mbinu za kibiashara. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Lakini Uhuru limeandika Watanzania mambo safi Uingereza kutokana na kuridhishwa na mapambano dhidi ya uviko 19, dozi nyingine za tua nchini. Serikali yawataka Watanzania kuchangamkia fursa ya kujikinga, yasisitiza chanjo ni salama. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika Rais Samia amteua Sofia Mjema RC Siyani jaji kiongozi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Shaka achukizwa na unyanyasaji wananchi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Gazeti la Uhuru limeandika Dr. Mpango aiagiza wizara CIT kubuni mbinu kukuza viwanda. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Lakini pia Uhuru limeandika Cherehani ndiye mrithi sahihi wa kuandikwa, habari katika ukurasa wa 7. CCM sasa ushindi asubuhi tu jimbo la Konde. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Uhuru. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti la Majira mikononi mwangu, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia anza rasmi kuongea kwa kalamu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Samia anza rasmi kuongea kwa kalamu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Ndege mpya mbili za Airbus za tua nchini. Rais Mwinyi aongoza mapokezi Zanzibar. Historia mpya yaendelea kuandikwa. Mkakati ni kufikisha ndege 16. Atamani gharama za usafiri kwa nauli kuwa nafuu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini pia gazeti la Majira limeandika CCM yahitimisha kampeni ikitamba kuibuka na ushindi. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Majira limeandika changamoto za watoto, mlipuko wa kwanza wa Uviko 19 zaanikwa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Majira, na hivi ndivyo ambavyo limeandika Majira. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Majira, tulitazame sasa gazeti la Jamvi la Habari mikononi mwangu. Jamvi la Habari, habari iliyopewa kipaumbele ni mapokezi Airbus 2 Zanzibar. Haya sasa ni mafanikio makubwa, Dr. Mwinyi asema sekta ya usafirishaji ni msingi wa maendeleo, serikali yalenga kuwa na ndege 16 ifikapo 2023. Kwa urefu zaidi habari hii ikiandikwa katika ukurasa wa 4. Waziri mkuu amsimamisha kazi afisa mipango Liwale. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti la Jamvi la Habari. Lakini pia Jamvi la Habari likiandika kasi ukuaji sekta ya viwanda bado ndogo, Dr. Mpango. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. IGP Sirro akiri changamoto upelelezi kuchangia mlundikano wa mahabusu. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Jamvi la Habari likiandika chanjo milioni 1 za Sinopharm za tua nchini. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Jamvi la Habari. Na sasa ni wasaa wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo Jumamosi, tukianza na gazeti la Mwanaspoti katika ya michezo na burudani lenyewe limeandika kwa silaha hizi Simba mambo fresh Afrika, makocha watusua. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 2. Nabi apanga jeshi upya, awapa kina Mayele mechi 2, azitaka 6 mikoani. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika pila la Mzamiru alamkuna beki Ulaya. Habari katika ukurasa wa 2. Kufuzu kombe la dunia ni Tanzania versus Benin saa 10 kamili jioni ni siku ya Jumapili. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi kuelekea katika mchezo huo. Morrison arudi na moto wake, Mo Salah kubebwa, Mbappe akiondoka. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Twiga Tanzanite kazi iendelee. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele limeandika kufuzu World Cup Jumamosi, Andorra versus England saa 3:45 usiku. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti la Champion Jumamosi, Mo Dewji awamwagia mamilioni mastaa Simba, Mafia Simba amrahisishia kazi Gomez, awasoma wa Botswana nje ndani. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Champion limeandika Nabi aligeukia jembe jipya Yanga, aliongezea makali ishu ya ubingwa bara, Makambo aionya Simba. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Mastaa 14 wampasua kichwa Gomez Simba. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Poulsen ameongeza kiungo Yanga Taifa Stars. Newcastle itakuwa kama PSG Man City. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi ya leo ya tarehe 9 ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Mimi ni Shehani Mzaina.